Wangu kwenu nyote ni kuwa tusichoke kuiombea nchi yetu amani na tuijenge kwa nguvu zetu zote. Bila ya amani hakuna maendeleo.
Katika maelezo yake, Mama Shein amesema kuwa bila ya amani hakuna mafanikio wala mwanadamu hawezi hata kupata muda wa kumwabudu muumba wake, hivyo suala la amani halina mbadala. Amesema kuwa ni ukweli ulio wazi kwamba amani inapotoweka, waathirika wakubwa kwa bahati mbaya ni akina mama na watoto. Hivyo amewataka wananchi kutolipa nafasi jambo hilo kutokea, kwani athari zake ni kubwa. Mama Shein ametumia fursa hiyo kuwapongeza waumini hao kwa kuwa wapenda amani na usalama wa nchi yao kwa kuiombea amani kabla ya uchaguzi na hadi sasa baada ya uchaguzi bila ya kuchoka, kama wanavyofanya waumini na wananchi wa dini nyingine ambao wanaitakia mema nchi hii. Aidha, Mama Shein ametoa wito kwa waumini hao kutochoka kuiombea nchi ya amani na kuijenga kwa nguvu zao zote. Mama Shein ametoa nasaha zake kwa akina mama wenzake na kuwataka kuepuka kushiriki kwenye jambo lolote linaloweza kuondoa amani na kutoa wito kwa jamii kuendelea kutekeleza wajibu wao wa kuzungumza na watoto wao ili waepuke kutumika kwa malengo mabaya yanayoweza kuwaharibia maisha yao. Aidha, Mama Shein amewataka wazazi wenzake kupiga vita vitendo vya udhalilishaji kwa kutoa ripoti katika vyombo vya sheria na taasisi zinazohusika pale inapobainika matukio ya udhalilishaji.
Tukiwa wazazi, tusiwe chanzo cha kuwaharibu watoto wetu, bali tuwe kielelezo bora kwa watoto na jamii nzima. Pamoja na changamoto zinazotuzunguka, tusichoke kutekeleza wajibu wetu wao, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuviendeleza vizazi vyetu katika njia sahihi, ili tuwe na taifa bora leo na baadaye. Na kuhakikishieni kuwa serikali yetu iko imara na inaendelea kuchukua hatua madhubuti za kuthibitisha vitendo vya udhalilishaji kupitia taasisi, Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, pamoja na vyombo mbalimbali vya kisheria.
Naye mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mama Asha Balozi, amewaeleza waumini hao kuwa mkutano huo una lengo la kuwashukuru na kuwasalimia waumini hao kutokana na ushiriki wao uliopelekea kufanyika kwa uchaguzi mkuu kwa salama na amani na hatimaye Chama cha Mapinduzi na viongozi wake kupata ushindi.
Tunawashukuru sana. Hatuna neno la kusema zaidi ya kusema asanteni sana.
Mapema Mama Fatuma Karume naye ametumia fursa hiyo kueleza uhusiano wa kihistoria uliopo kati ya waumini wa dini ya Kikristo na dini nyingine hapa nchini, kwani waumini wote ni ndugu na walikuwa kitu kimoja katika kugombania uhuru wa Zanzibar na hatimaye kufanyika mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964 yaliyowaweka huru wanyonge wa nchi hii.
Hii nchi tangu asili ina utulivu. Nadhani nitoe sababu ndogo tu ya kufanya mapinduzi.
Katika hafla hiyo, Mama Shein alizindua albamu ya kwaya yenye jina la Mungu Baba ambayo ina nyimbo 11 zikiwa katika mfumo wa sauti kutoka kanisa la Redeemed Gospel liliopo Chake Chake Pemba, ambapo wanakwaya hao walipata fursa ya kutumbuiza baadhi ya nyimbo zao hizo. Naye mwenyekiti wa umoja wa wachungaji Pemba kutoka kanisa la Anglican Wete, Mchungaji Emmanuel John Masud, ameeleza kuwa mchakato wote wa uchaguzi umeenda salama na kila aliyekuwa na haki ya kupiga kura alipata nafasi nzuri ya kupiga kura. Viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini ya Kikristo walihudhuria katika hafla hiyo, wakiwemo wachungaji wa makanisa yote ya Pemba na kutoa shukrani zao kwa Mama Shein kwa kwenda kuwashukuru kushiriki uchaguzi uliokwenda kwa amani na utulivu na kuahidi kuendelea kuhubiri utii wa sheria bila shuruti sambamba na amani na utulivu, kwani ni agizo la Mungu. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.